Mimi Zuena Omari Giri, katibu tawala wa mkoa wa Lindi, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Lindi, naomba nikukabidhi Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ukiwa unang'aa, unawaka na unameremeta. Ee Mwenyezi Mungu, naomba awasaidie.
Mimi Katibu Ndaki, katibu tawala mkoa wa Ruvuma, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Kanali Laban Elias Thomas, leo tarehe 17 mwezi wa 4 2023, ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unamelameta na unang'aa, pamoja na wakimbiza mwenge 6 kitaifa, maafisa mazingira watatu na wakurugenzi wao watatu wakiwa katika siha na afya njema. Ninaahidi kuwa nitaukimbiza mwenge huu katika halmashauri zote 8 za mkoa wa Ruvuma na mnamo tarehe 25 Mwenge wa Uhuru huu nitaukabidhi kwa mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka pamoja na maafisa mazingira watatu, wakurugenzi watatu na wakimbiza mwenge kitaifa 6 wakiwa katika afya na afya njema. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mapokezi ya Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Ruvuma ukiwa unatokea mkoa wa Lindi. Mapokezi yamefanyika katika wilaya ya Tunduru ambapo katibu tawala mkoa wa Ruvuma Stephen Ndaki amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas, na Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma kukagua miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Ruvuma.
Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ukiwa mkoani Ruvuma utakimbizwa katika halmashauri zote 8 kuanzia leo tarehe 17 mwezi wa 4 2027 hadi tarehe 24 mwezi wa 4 2023. Utakimbizwa kwa jumla ya kilomita 1165.7 kama ifuatavyo. Tarehe 17 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya Tunduru kwa kilomita 241. Tarehe 18 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya Namtumbo kwa kilomita 148. Tarehe 19 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya Madaba kwa kilomita 232.8. Tarehe 20 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika manispaa ya Songea kwa kilomita 96.7. Tarehe 21 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Songea kwa kilomita 143. Tarehe 22 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga kwa kilomita 100. Tarehe 23 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya mji wa Mbinga kwa kilomita 106.2 na tarehe 24 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya Nyasa kwa kilomita 138.4. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Ruvuma utatembelea miradi iliyotekelezwa, inayotunzwa na inayosimamiwa na wananchi pamoja na serikali. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika mkoa wa Ruvuma utatembelea miradi ifuatayo 61 katika halmashauri 8 yenye thamani ya shilingi milioni 26 milioni 705 140,637 na senti 39. Kati ya hizo wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, ninayo heshima sasa kukiri kwamba nimeupokea Mwenge wa Uhuru unaokimbizwa katika mkoa wa Ruvuma kuanzia leo tarehe 17 Aprili 2023 ukiwa salama, unamelameta, nami naahidi kuwa utafanya kazi zote zilizopangiwa kufanya na tutaukabidhi mkoani Njombe tarehe 25 Aprili.
Na huyu hapa ni Abdalla Shaibu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, na hapa anatoa salamu za Mwenge.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 unahusiana na swala zima la kuelimisha na kuhamasisha Tanzania juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji kupitia kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Aidha, pamoja na ujumbe huo wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kuelimisha na kuhamasisha Tanzania juu ya mapambano dhidi ya rushwa kupitia kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Aidha, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zinaendelea kuelimisha Tanzania juu ya suala zima la mapambano dhidi ya ukimwi kupitia kauli mbiu isemayo imarisha usawa, tokomeza ukatili wa kijinsia na unyanyapaa. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na wananchi mnaonisikiliza, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zinaendelea kuelimisha na kuhamasisha Tanzania juu ya mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, inachukua hatua kuitokomeza. Sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zinaendelea kuelimisha na kuhamasisha Tanzania juu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo tukabiliane na athari za changamoto za dawa za kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii. Na mwisho, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zinaendelea kuelimisha na kuhamasisha Tanzania juu ya swala zima la uzingatiaji wa lishe bora kwa afya imara chini ya kauli mbiu isemayo lishe ni msingi wa maendeleo, sote tuwajibike.
Hii ni Site TV na mimi ni Newton Ndenda, Ruvuma.